Kuna bwana mmoja alinipigia simu akaniambia, mimi nataka itikadi ya salaf, lakini kuna kitabu cha nitatiza sana. Ukinijibu maneno yaliyo kwenye kitabu hicho, basi itakuwa sina kipingamizi cha kufuata itikadi ya salaf. Wakati huo tushamalizana na yeye katika masala ya uluullah, kumthibitishia sifa ya uluullah ta'ala kwa mujibu wa nusus za Qur'an na Sunna na aqwali za wanawachuoni. Akasema hii mimi sina shaka nayo. Sasa kakaa alikokaa akasema na kitabu mimi nadhani chaitwa Al-Maqalatu Saniya. Kwa mimi nitakuja nielekeze, ukijibu hizi hoja zilizomo humu mimi nitakuwa sina pingamizi na itikadi ya salaf. Akaja na hicho kitabu. Kwenye kile kitabu wale waandishi, yule mwandishi ananukuu kabisa kwamba Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah asema hivi, anathibitisha kwamba Allah ana mwili. Yani anafanya tashbihi na tajsim. Sasa alipoanza kusoma ngambia maneno ni uongo. Na uzuri alhamdulillah umekuja kwenye maktaba hapa, vitabu vya Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah vipo. Semetaja marejeo hapa kwamba angalia juzuu ngapi, haya twende sasa moja baada ya moja. Akataja ibara akaisoma, nikamwambia huu ni uongo, tufungue kitabu. Maneno haya akayazungumza katika Bayanu Talbisi al-Jahmiyya. Haya twende sasa katika juzuu hii aliyotaja na ukurasa. Soma. Ukisoma mwenyewe asoma kwa sababu anajua kusoma. Asoma, kumbe uongo bwana. Naambia uongo. Uongo vipi? Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah awanukuu falasifa kwamba mafalsafi watu wa batili wasema hivi hivi hivi, anukuu maneno yao. Kweli maneno kwenye kitabu cha Ibn Taymiyyah kisi yake yeye anawanukuu watu wa batili kwamba wasema hivi hivi, hoja yake itakuja mbele, lakini yeye ayafanya kwamba ni maneno ya Ibn Taymiyyah yeye mwenyewe rahimahullah. Na Ibn Taymiyyah hawezi kusema maneno haya, hii ni kadhib alayhi. No, hii moja sasa itakuwaje? Na bila hata nyingine, lakini uone kwamba watu ni qaumun buht, watu warongo, hawawezi kuthibitisha jambo kama hilo kwamba Ibn Taymiyyah rahimahullah ta'ala ni mujassim, hawezi kuthibitisha. Lakini kumtukana tu kwamba ni mujassim utaweza, kwa sababu wana uhuru wa kusema la yarqubuna fi mu'minin illa wala dhimma. Kwa hiyo hii ni kazi yao, watafanya wanavyotaka. Na mpaka leo utakuta masheikh zao wanazungumza maneno hayo, na utakuta wengine wasimama wakwambia kuna bid'a ya mujassima. Usije ukaona kwamba wanaokusudia mujassima kina Hisham, wanaokusudia kina Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah na maimamu wakubwa waliokwenda, ambao Ibn Taymiyyah amekwenda katika maslaki yao na wale waliopita katika mwenendo wake, na hawana ithbati yoyote ya kiilmu juu ya jambo hilo. Wanasema waliomezeshwa na masheikh zao au na maadui wa ahli sunnah wal jamaa, lakini ithbati kwambia lete hana. Na hoja atakazozileta ni hoja za falasifa na ahli kalam ambao la yutamanuna fi dini Allah azza wa jalla, hawezi kuaminiwa katika jambo la dini. Sisi tuchukue dini yetu tuwe kwenye mikono ya falasifa, kaif vipi itakuwa jambo hili? Kwa jambo lile ikawa hoja ya kwanza. Ya pili yafanana na hivyo hivyo katika Majmuu al-Fatawa. Soma, Sheikhul Islam azungumza kitu kingine, yeye amenukuu kitu kingine. Sasa mimi nilikuwa na hoja zangu nyingi, lakini hizi zimetosha. Jamaa waongo hao. Sasa atajua yeye mwenyewe kwamba sasa amekubali kwa 100% itikadi ya salafi au kukubali, lakini kile kitabu kilipoandikwa ni shubuhati tupu, na ukiangalia tu Majmuu al-Fatawa, Bayan Talbis al-Jahmiyya, Al-Wasiti, vitabu avinukuu vya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah na maneno ya kutajia, lakini anafanya urongo, wanazua uongo wazulie maimamu.